Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Siku ya jana tuliweza kushuhudia mchezo wa Vodacom Premier League, yani Ligi Kuu Tanzania Bara, katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, ambapo mchezo huo uliweza kuikutanisha timu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Kwa upande mwingine, siku ya jana ilikuwa nzuri kwa timu ya wananchi Yanga baada ya kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Magoli ya Yanga yalipachikwa kimiani kutoka kwa mchezaji Yacouba Songne, bila kumsahau TK Master, Turbo Master ama Tuisila Kisinda, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi timu ya soka ya Yanga ilikuwa ikiongoza 2-0. Moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuwashangaza watu wengi ni kitendo ambacho kimeweza kufanywa na Engineer Hersi Said. Tunamfahamu huyu ndiye moja ya wakurugenzi ndani ya kampuni la GSM, na ndiye tukiongelea GSM basi ni moja ya kampuni ambayo inaidhamini timu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini kwa upande wake aliweza kuvalia uzi wa Kaizer Chief kutokea South Africa badala ya kuvaa uzi wa Yanga, basi aliweza kuvaa uzi wa Kaizer Chief wenye logo ya Vodacom, na ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana. Ukiangalia Kaizer Chief ndio wapinzani wa timu ya soka ya Simba Sports Club katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Na kwa upande mwingine tuliona hadi watu ilipelekea kuuliza kwa nini kiongozi huyo avae uzi huo wa Kaizer Chief siku ile ya jana, kwa sababu labda waliifunga Simba goli 4-0, na kwa upande mwingine yeye ni shabiki kindakindaki wa Kaizer Chief kupitia kwa Engineer Hersi Said. Sasa baada ya engineer kuvaa jezi hiyo, tunaona kwa upande mwingine ameweza kutoa tamko zito katika uongozi wake, bila kusahau akijiongelea yeye mwenyewe baina yake yeye na Kaizer Chief, bila kusahau tamko hili ameweza kulilenga upande wa pili, kwa sababu ukiangalia Kaizer Chief siku ya leo ndiyo watatua nchini Tanzania kwa ajili ya kucheza mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Simba Sports Club. Unavyoambiwa Engineer Said baada ya kuvaa uzi huu ameweza kuandika hivi: tarehe 7 Januari mwaka 1970 alirejea Kaizer Chinanguluva Mountain kutoka United States alipokuwa akicheza mpira wa kulipwa kama mshambuliaji wa Atlanta Chief iliyokuwa ikishiriki ligi kuu kutokea jiji la Atlanta, Georgia, USA. Aliporudi nchini Afrika Kusini alianzisha timu yenye mjumuiko wa majina mawili, Kaizer ambalo ni jina lake na Chifu, timu aliyokuwa akichezea akiwa Marekani. Kwa sasa Kaizer Chief ni moja kati ya timu zenye mafanikio makubwa nchini humo, na sio tu uwanjani bali hata kibiashara. Mwaka 2020 kupitia kwa mawakala mkubwa nchini Afrika Kusini nilipata mwaliko wa kuhudhuria hafla ya miaka 50 ya kuanzishwa kwa klabu hii. Mialiko huu maalum ulisimamiwa na mtoto wa Kaizer aitwaye Bobu Kaizer ambaye ndiyo general manager wa klabu hiyo. Katika sherehe hizo za miaka 50 toka kuanzishwa kwake, biashara ya jezi mpya yenye baadhi ya miaka 50 ilianzishwa na nilikuwa mmoja ya waliobahatika kupata jezi hiyo na kukabidhiwa na mwenyeji wangu Bobu Kaizer. Huyu ni mtoto wa Kaizer Chief. Bila kusahau nasi Yanga hatukuwa nyuma. Nilimkabidhi uzi wetu mmiliki wa chapa GSM na mahusiano ya kirafiki yalianzia hapo. Leo nikiwa kwetu Dodoma nikatinga uzi mkali wa Kaizer Chief katika kukumbuka ukuenzi na kudumisha urafiki wetu, huku tukila burudani safi ya wananchi. Alama 3, magoli 2 safi bila makando kando. Good job my boys Yanga Sports Club. Ni moja ya ujumbe mzito akimaanisha kwamba yeye ni shabiki kindakindaki na ni rafiki kindakindaki wa timu ya soka ya Kaizer Chief. Je, siku ya tarehe 22 ambapo ni siku ya marudiano tutaishuhudia timu ya soka ya Kaizer Chief ikimenyana na Simba Sports Club. Kwa hiyo Engineer Hersi Said ni shabiki kindakindaki ambaye ameanzisha urafiki na timu ya soka ya Kaizer Chief. Dondosha maoni yako kwa kitendo ambacho amekifanya Engineer Hersi Said kuonyesha mapenzi yake na Kaizer Chief ya South Africa. Wewe unaongelea vipi swala hili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.